Zangu Wanachato, la kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru na nimpongeze Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na maelekezo mbalimbali ambayo ametupa Wizara ya Maji, lakini alinipa maelekezo mahususi kwamba ni jukumu la kuhakikisha tunapeleka maeneo mbalimbali maji. Akaniambia usisahau Chato, usisahau Geita. Chato ni kwa kaka yangu. Leo tumekuja tumeshuhudia kazi na sapoti kubwa ambayo anaitoa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan hajaisahau Chato, hajaisahau Geita. Piga makofi mengi sana kwa rais. Hapa tuna mradi wa zaidi ya bilioni 38 ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ameziwekeza hapa kwamba wananchi wa Chato, maana yake tumepewa dhamira 85%, 95% ya upatikanaji wa maji mijini na vijijini. Hapa tunakwenda 100. Piga makofi mengi sana. Jambo la kwanza, katibu mkuu upo, maelekezo ambayo tunayatoa, miradi yote ya kimkakati ambayo tumeianza kwa manufaa ya kuhakikisha tunafikia malengo na dhamira ya kumtoa mama ndoo kichwani na zile asilimia tulizopewa, kuanzia sasa, ukiwemo mradi huu wa Chato, utafanyika kazi usiku, utafanyika kazi mchana. Fanye kikao na contractor wote, tutoe uelekeo, na sisi tutafanya ziara iwe usiku iwe mchana. Watendaji wa Wizara ya Maji, wakandarasi ambao mnafanya kazi katika Wizara ya Maji, wahandisi, washauri, hatuna sababu ya kulala usingizi, tutafanya kazi usiku na mchana. Kubwa, tuweke utaratibu wa kuhakikisha mtu amerai certificate analipwa fedha yake. Kuna swala la vibali ambavyo vinatakiwa kutolewa, vitolewe kwa wakati, ili kusiwepo mkwamo wa aina yoyote juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Niwaombe sana, huu ni mradi wenu, ulindeni kama mboni ya jicho. Lakini pia watendaji, zipo kazi za kitaalamu, lakini zipo zingine ambazo wananchi wa kawaida wanaweza kufanya. Mradi huu ambao umeinvest pesa nyingi uwe sehemu wa vijana wa Chato nao wanufaike katika ufanyaji wa kazi. Swahili wanasema unapokuwa karibu na walidi lazima unukie, lazima wanukie, na lazima uonekane unabadili maisha ya vijana na wazee ambao waliokuwepo katika hili eneo. Kwa hiyo, katibu mkuu, miradi ambayo inatekelezwa tunajua imewekeza fedha nyingi, lakini ilete manufaa ya ajira kwa vijana mbalimbali katika maeneo husika ama mradi huo unaozunguka, ili wao walinzi wa kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kulinda na kutunza hii miradi. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo kupongeza uongozi wa vijiji wilaya hii ya Chato. Kwa kweli mimi nimefarijika sana kama waziri wa maji. Mmeona umuhimu wa kutoa ushirikiano na mkaona umuhimu kwamba huu mradi unaleta manufaa kwetu sisi wenyewe. Mmeamua kutoa eneo hili bure kabisa. Sema wema unalipwa kwa wema. Maelekezo ambayo natoa katibu mkuu kwa wema huu alionyesha ili eneo la kutupa bure, na sisi kama wizara tutawachangia mifuko 200 ya simenti kafanye shughuli za maendeleo.